Tunaishi karibu na wakati wa kufungwa kwa mlango wa rehema. Lakini sikiliza, kila siku mlango wa rehema unafungwa kwa baadhi ya watu. Na ukweli ni kwamba kuna mambo makubwa mawili. Mlango wa rehema unapofungwa na utakapofungwa, utafungwa nikiwa upande gani? Ndipo kitabu hiki cha Dhiki Kuu kinatukumbusha mambo yafuatayo katika ukurasa ule wa 129. Naandika anasema, watu wa Mungu watakuwa wamemaliza kazi yao. Malaika atakayerudi mbinguni toka duniani anatangaza kwamba kazi yake imekwisha. Ndipo Yesu atakapokoma kufanya maombezi kwa ajili yetu katika patakatifu pa mbinguni, atainua juu mikono yake na kwa sauti kuu atasema, imekwisha, imekwisha. Maneno hayo pia yanaandikwa katika kitabu cha The Great Controversy ukurasa wa 613. Swali la msingi ni hili: je, maisha tunayoishi wanadamu leo, tunaoitwa waumini, tunaoitwa Kristo, maisha tunayoyaishi leo, je, yanatuandaa karibu zaidi na mlango wa rehema, ama maisha ya ulimwengu huu yanatufukuzia mbali kujiandaa kwa ajili ya mlango wa rehema unapoenda kufungwa? Na utakapofungwa nitakuwa wapi? Je, nitakuwa miongoni mwa wakombolewa ama nitakuwa miongoni mwa watu watakaolia wakisema, tulijua kweli hukumu zako zitakuja, lakini hatukujua kama zingekuja mapema kiasi hiki? Ukweli ni kwamba mambo ya ulimwengu huu, dhambi za uzinzi, dhambi za ulevi, dhambi za vijicho, mambo ya kazi, ubize wa kazi utawafanya wengi kuto kujitayarisha. Na ndiyo maana kwa sababu ya ubize wa kazi, mahangaiko ya huku na kule yanawafanya watu kutojitayarisha kwa ajili ya marejeo ya Kristo, yamewafanya watu kutojiandaa kwa ajili ya kupokea mvua ya masika, na wengi wamegubikwa ya masumbufu ya ulimwengu huu yamewafanya wengi kutokukesha na kungoja, na kwa sababu hiyo wengi watalia kama wanawali walivyolia katika wakati ule. Ndipo wengine watalia wakisema, tulijua hukumu zako zitakuja kweli, lakini hatukujua kama zingekuja mapema kiasi hiki. Hebu sikiliza maneno haya yanavyosema. Kabla ya gharika, baada ya Nuhu kuingia ndani ya safina, Mungu alimfungia ndani ya safina na kuwafungia nje wale wasiomcha Mungu. Lakini kwa siku 7, bila kujua kuwa mwisho wao ulikuwa tayari umeamriwa, watu waliendelea na maisha yao ya kutokujali, kupenda anasa na kudhihaki maonyo ya hukumu iliyokuwa imekaribia sana. Mwokozi anasema ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Mathayo sura ya 24 fungu la 39. Tunaishi katika ulimwengu wa dhihaka, tunaishi katika ulimwengu wa kudharau, tunaishi katika ulimwengu ambao neno la Mungu linapohubiriwa wengi hawako tayari. Neno la Mungu la matumaini linapoletwa ili kuandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele, ili kuandaa watu kuachana na dhambi, wengi udharau, wengi udhihaki, wengi upuuza, na ni mapuuza haya haya yatawafanya wengi kufungiwa nje, kama ambavyo kipindi cha gharika wengi walifungiwa nje. Sikiliza, kimya kimya, bila kuonekana kama mwivi wa usiku wa manane, itakuja saa ya kukata maneno itakayoamua mwisho wa maisha ya kila mtu. Kuondolewa kwa mara ya mwisho kwa toleo la rehema kwa wanadamu wenye hatia. The Great Controversy ukurasa 191, maneno hayo pia yanaandika hapo. Wakati mtu wa biashara, sikiliza, sikiliza sasa maneno haya. Wakati mtu wa biashara amezama katika kutafuta faida, wakati mpenda anasa anatafuta kujifurahisha nafsi yake, wakati binti wa mitindo anapanga mapambo yake, huenda ni katika saa hiyo hiyo mhukumu wa dunia yote atakapotamka maneno haya, maneno haya ya kwamba umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua. Swali ni hili, tutakutwa tukiwa wapi? Tutakutwa tukiwa wapi ikiwa kila siku inayopita inatukaribisha karibu na mwisho? Swali ni hili, je, matendo yetu yanatuandaa kuelekea mwisho ama matendo yetu yanazidi kutufukuza mbali na ule mwisho? Swali ni hili, mlango wa rehema utakapofungwa utakutwa ukiwa upande gani? Je, utafungiwa ndani ama utafungiwa nje? Ukweli ni kwamba wakati wa kujitayarisha ni sasa, na muda si mbali mfalme atasema imekwisha. Atakaposema imekwisha, mimi na wewe tutakuwa wapi?
Wakati kazi ya hukumu ya upelelezi itakapofungwa, hatima ya watu wote itakuwa imeamriwa tayari kwa uzima au mauti. Muda wa majaribio utakwisha muda mfupi kabla ya Bwana kuonekana akija katika mawingu ya mbinguni. The Great Controversy ukurasa wa 490, Dhiki Kuu ukurasa wa 133. Yesu hivi karibuni atasema imekwisha. Atakapotamka imekwisha, mimi na wewe tutakuwa upande gani? Ukweli ni kwamba wakati wa kujitayarisha ni sasa. Yesu alisema imekwisha katika msalaba. Yesu atasema imekwisha akimaliza huduma yake katika patakatifu pa mbinguni. Atakaposema imekwisha, mimi na wewe tutakuwa wapi? Je, tutafurahi kwa kukombolewa ama tutahuzunika kwa kuangamia kwetu? Ni matendo gani tunayotenda katika wakati huu? Yesu akija sasa, je, tumejitayarisha kiasi cha kuokolewa na kwa ajili ya uzima wa milele? Ninarudia kusema, dhambi za kila namna zitawafanya wengi kuukosa uzima wa milele. Chuki za kila namna, vijicho, uwivu, masengenyo, uchawi, ushirikina, ulevi, uzinzi, anasa za kila namna. Kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Swali ni hili: Yesu atatukuta tukiwa wapi? Hilo ndio swali la msingi. Na hivyo ombi langu ni kwamba Yesu atakaposema imekwisha, kwa kuwa tutakuwa tumekesha na kungoja na kuimarisha akili zetu katika neno, tuwe sehemu ya wakombolewa kwa ajili ya uzima wa milele, na hapo ndipo tutaweza kushinda. Tofauti na hapo tutaangamia. Wakati wa kujitayarisha ni sasa, kwa uzima ama mauti. Wakati ni sasa. Acha kudhihaki neno la Mungu linapohubiriwa, bali jitayarishe kumlaki Kristo anaporejea mara ya pili, nawe utaokolewa. Tuombe. Baba, tuandae kwa ajili ya umilele. Dhambi zinatutenga mbali na uso wako. Masumbufu ya dunia hii yanatufanya tusijiandae kwa ajili ya marejeo yako mara ya pili. Yesu Kristo, tusaidie. Tusaidie kila mmoja kusimama imara unapotuandaa kwa ajili ya umilele, nasi pia akili zetu tuziimarishe katika neno, tukikesha na kungoja na kuwa tayari unapokuja mara ya pili kutuchukua. Endelea kuwa pamoja nasi ukitulinda na kutuongoza Kristo Yesu. Nasi tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu akubariki sana.